Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa operesheni ya tatu ya kuwahamisha raia kutoka katika mji wa bandari wa Mariupol na kiwanda cha chuma cha Azovstal kilichozingirwa inaendelea. Wakati huo Urusi ikiendelea kushutumu nchi za Magharibi kwa kuendesha vita vya dunia vya kiuchumi. Katika mkutano na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Katibu Mkuu Guterres amekataa kutoa maelezo zaidi juu ya operesheni hiyo mpya ili kuepusha uwezekano wa operesheni hiyo kwa kile anachodai kuwa itavurugwa. Umoja wa Mataifa na Kamati ya Kimataifa ya Shirika la Msalaba Mwekundu ICRC hadi sasa wamewaokoa watu takriban 500 kutoka katika mji wa Mariupol katika muda wa wiki moja. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari katika taifa la Ukraine, takriban raia 200 bado wamekwama katika kiwanda cha chuma cha Azovstal katika mji wa Mariupol. Vikosi vya Urusi vimeahidi kusitisha mapigano kwa muda na kufungua njia salama za kuhamisha raia waliokwama katika maeneo ya vita kuanzia jana Alhamis, japo hakukuwa na habari zozote juu ya zoezi hilo la kuhamisha raia waliokwama. Wakati huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma za matibabu na dawa katika maeneo ya mashariki na kusini yanayodhibitiwa na Urusi katika taifa hilo la Ukraine. Zelensky amesema hakuna matibabu yanayofikia wagonjwa hasa wa saratani na kwamba dawa za kupambana na maambukizi kutokana na bakteria pia zimekuwa chache. Amesema hali hiyo inawanyima fursa madaktari kuwahudumia wagonjwa au kuwafanyia upasuaji. Katika hotuba yake kila siku kwa njia ya video, rais huyo wa Ukraine ameongeza kuwa wakati wa vita hiyo jeshi la Urusi limerusha makombora 2014 katika ardhi ya Ukraine, huku ndege za kivita za Urusi zilizorekodiwa katika anga ya Ukraine zikiwa ni 2682. Amesema miundombinu ya majengo imeharibiwa katika vita hivyo, ikiwemo hospitali na vituo vingine vya matibabu vinavyokadiriwa kuwa ni 400. Serikali ya Marekani imesema inasimama pamoja na taifa la Burundi wakati kabiliana na shambulizi la Al-Shabaab lililotokea Mei 3 mwaka huu kwa wanajeshi wa Burundi ambao wanahudumu katika kikosi cha mpito cha Umoja wa Afrika katika taifa la Somalia, yani ATMIS ATMIS, katika kambi moja huko Sil Baraf katika taifa la Somalia. Marekani kupitia taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje pia imetuma salamu za rambirambi kwa familia za wanajeshi ambao wamepoteza maisha katika shambulizi hilo, ikiwemo wale ambao wamejeruhiwa na wale waliopotea. Taarifa hiyo inasema kwamba ujasiri wa wanajeshi wa Burundi kwa miaka mingi wamekuwa wakipambana dhidi ya ugaidi katika taifa la Somalia. Marekani bado itakuwa mstari wa mbele katika kuiunga mkono ATMIS na dhidi ya janga la ugaidi. Watu watatu wameuawa katika kile ambacho polisi wa Israel wanashuku kuwa ni shambulio la Wapalestine katikati mwa mji wa Elad wakati wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa taifa hilo. Mashuhuda wanasema kwamba washambuliaji walitumia shoka na maafisa wa afya wamesema watu watatu wameuawa na wengine wawili wanauguza majeraha mabaya. Polisi wameweka vizuizi barabarani kujaribu kuwakamata wahusika ambao imeelezwa kwamba wametoroka baada ya tukio hilo karibu kilomita 15 kutoka katika mji wa Tel Aviv. Katika hotuba yake ya runinga, meya wa mji wa Elad amewataka wakazi wa mji huo kusalia majumbani wakati vikosi vya usalama vikiendesha operesheni ya kuwasaka wahalifu. Kiongozi wa mamlaka ya Palestine Mahmoud Abbas amelaani shambulio hilo, na shirika rasmi la habari la Palestine la Wafa limemnukuu Abbas akisema kwamba mauaji ya raia wa Palestine na Israel yatazidisha mzozo. Katika wiki za hivi karibuni kumeshuhudiwa mashambulizi ya aina hiyo katika taifa la Israel. Runinga ya taifa katika taifa la Somalia imetangaza kuwa nchi hiyo itafanya uchaguzi wa rais mnamo Mei 15 mwaka huu. Runinga hiyo imetangaza taarifa ya kamati ya bunge iliyopewa jukumu la kuandaa uchaguzi uliocheleweshwa kwa muda mrefu katika taifa hilo la pembe Afrika. Mjumbe wa kamati ya uchaguzi wa bunge Mohamed Ibrahim Molaim ameandika katika mtandao wa kijamii wa Facebook kuwa wanachama wa kamati hiyo, kwa kuzingatia hali ya sasa na ya kisiasa katika taifa hilo, wamekubaliana tarehe hiyo ya Mei 15 kuwa ni siku ya uchaguzi wa rais.
Uchaguzi huu ambao umecheleweshwa kwa zaidi ya mwaka mmoja umekumbwa na mzozo wa kuoneshana ubabe wa madaraka kati ya Rais Mohamed Abdullahi anayejulikana kama Farmajo na waziri wake mkuu Mohamed Hussein Roble. Washirika wa kimataifa wa Somalia wamekuwa wakishinikiza mchakato huo wa uchaguzi ufanyike haraka, wakihofia kucheleweshwa kwa uchaguzi huo kutakwamisha pia juhudi za kukabiliana na matatizo mengine ikiwemo vita dhidi ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab na tishio la baa la njaa. Zaidi ya watu 10,000 wamekimbia mapigano katika jeshi la Iraq na wapiganaji wa Yazid wenye mfungamano na chama cha wafanyakazi cha Kurdistan PKK kilichopigwa marufuku katika taifa la Uturuki. Afisa kutoka eneo la Kurdistan katika taifa la Iraq amesema idadi hiyo ni zaidi ya mara mbili iliyoripotiwa katika eneo hilo mnamo siku ya Jumanne katika wiki hii. Mapigano yamesababisha kifo cha mwanajeshi mmoja wa Iraq siku ya Jumatatu katika eneo la kaskazini la Sinjar, eneo la Yazid walio wachache ambamo wapiganaji wa Yazid wenye mfungamano na PKK. Mapigano ya hivi karibuni yamesababisha watu kukimbia eneo la Kurdistan huku wengine wakielekea katika jimbo la Dohuk. Wayazid ni jamii ya walio wachache wasiokuwa Waarabu na wanazungumza Kikurdi, wameuawa kinyama na wapiganaji wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu mnamo mwaka 2014. Rais wa Marekani Joe Biden amemteua Karine Jean-Pierre kuwa msemaji wa ikulu ya White House, mtu wa kwanza mweusi kushikilia wadhifa huo wa hadhi juu. Katika taarifa, Biden amesifu uzoefu wake, lakini talanta pamoja na uadilifu wa Jean-Pierre, akisema kwamba anajivunia kutangaza kuteuliwa kwake kama katibu wa habari wa ikulu. Msemaji wa ikulu wa sasa Jen Psaki ameandika katika mtandao wake wa Twitter kuwa Jean-Pierre atakuwa mwanamke wa kwanza mweusi na wa kwanza kutangaza hadharani kuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja kuhudumu kama katibu wa habari wa ikulu ya White House. Jean-Pierre anachukua nafasi ya Psaki ambaye amehudumu kama msemaji katika ikulu kuanzia Mei 13. Jean-Pierre mwenye umri wa miaka 44 amewahi kufanya kazi katika kampeni za rais mstaafu Barack Obama mnamo mwaka 2008 na mwaka 2012 na pia kwenye kampeni ya Joe Biden mwaka 2020 kabla ya kujiunga na timu ya rais huyo katika ikulu. Na rais wa Rwanda Paul Kagame amemsimamisha kazi waziri wake wa vijana na utamaduni, na hiyo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya taifa hilo. Kusimamishwa kwa Edward Bamporiki kumetokana na masuala ya uwajibikaji yaliyo chini ya uchunguzi, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu. Pia amewekwa chini ya kizuizi cha nyumbani wakati uchunguzi ukiendelea, na wachunguzi wa serikali wamesema. Bwana Bamporiki mwenye umri wa miaka 39 awali alikuwa ni mfuasi mkuu wa Rais Kagame na chama tawala. Ana uwepo mkubwa katika mitandao ya kijamii na anachukuliwa kuwa ni mwanasiasa mwenye utata katika baadhi ya maeneo. Akiwa mshairi, mtayarishaji wa filamu na mwigizaji maarufu wa tamthilia ya redio, alikuwa katika baraza la mawaziri tangu mwaka 2019 na hapo awali alikuwa ni mbunge. Bado hajazungumza lolote kuhusu tuhuma za ufisadi zinazomkabili. Na huu ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.